Wadau katika harakati za kupambana na ugonjwa wa saratani kwa sasa wamekongamana jijini Kisumu kwa kongamano la nane la kimataifa la Kenya kuhusu ugonjwa wa saratani chini ya mada kuimarisha mikakati ya kushughulikia ugonjwa wa saratani barani Afrika katika ulimwengu unaobadilika kwa kasi.
Our community health workers.
Kwa mujibu wa Daktari Elias Melly, ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Taasisi ya Kitaifa ya Kushughulikia Ugonjwa wa Saratani nchini, ugonjwa wa saratani ndio ugonjwa wa tatu unaosababisha vifo vya watu wengi nchini baada ya maradhi ya kuambukizana na ugonjwa wa moyo.
We really want to prevent cancer, and when we can't prevent, then we want to avoid stage 3, stage 4 cancers, which are early treated with curative intention. And if one must be diagnosed with cancer when all prevention factors have failed, then it be early diagnosis, stage 1, stage 2, where minimal treatment is offered with possible cure.
Angalau visa 44,000 vipya vya aina mbalimbali ya ugonjwa wa saratani hunakiliwa nchini kila mwaka, hali ambayo inatisha na inayohitaji mwingilio wa sekta mbalimbali ili kuidhibiti.
And out of this, we also in the same year have mortality cases more than 29,000. This is approximately 65% mortalities in a year.
Huku mazungumzo kuhusu namna ya kushughulikia ugonjwa wa saratani yakiendelea jijini Kisumu, teknolojia, ufadhili wa kutosha na kupimwa mara kwa mara kumetambuliwa kuwa njia mwafaka za kukabiliana na mzigo wa ugonjwa wa saratani nchini.
Kenyans should know their state of health. It should not be a stigma that when you go to be screened, then you fear that if you are identified as somebody's cancer, then you are now a victim, or you are kind of a pariah in society. No, because most people who have not been screened may be in the same condition as you.
And so we are hoping that, in terms of advancing, we are looking at technology to be able to do this so that we can make sure that our patients are linked to care and then also not lost to follow-up using technology.
Hata hivyo, Daktari Melly wakati huo huo anawahakikishia Wakenya kuhusu mbinu mwafaka za kufadhili matibabu ya ugonjwa wa saratani kupitia mfumo mpya wa ufadhili wa huduma za afya wa Mamlaka ya Afya ya Jamii. Wycliffe Oketch, Darubini.